Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media, karibu tena ikiwa ni siku nyingine Novemba 2, tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2023. Karibu hapa kwa ajili ya kuangazia habari ambazo zimetikisa kwenye magazeti ya nchini Tanzania kwenye upande wa michezo na burudani. Na kama ilivyo ada, leo nimekusogezea gazeti la Jamvi la Habari, Mwana Spoti wa Machinga na magazeti mengine mengi ambayo yameandika habari za kimichezo ambazo zimechukua nafasi kubwa. Karibu tuanze safari hii kwa pamoja kujua ni kipi ambacho kipo ndani ya magazeti hayo. Nikianza bila kupoteza wakati, nianze na Jamvi la Habari Sports. Unaambiwa Simba lazima afe kwa Mkapa, Gamondi aisomea ramani kwa dakika 180 alizoiangalia ikiwa uwanjani. Hapa inaonekana habari picha kuwepo kocha Miguel Gamondi wa Young Africans, ndio amebeba habari picha. Kupigana uwanjani ni ushamba, muda wake umeisha. Diamond afunguka kutapeliwa bilioni 4. Huyu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka WCB Diamond Platnumz. Azam FC yamalizia hasira kwa Mashujaa. Ni kuhusiana na mechi ya NBC Premier League ambapo Azam wameibuka na ushindi wa bao 3-0 mbele ya Mashujaa. Undani wa habari hizo unaweza kununua gazeti lako la Jamvi la Habari ili kuweza kujisomea zaidi. Nikishika gazeti lingine mkononi hapa, nalo gazeti la Wamachinga. Upande wa michezo, habari kubwa, Yanga kuwania tuzo ya klabu bora Afrika. Kama unavyofahamu au kama ulikuwa hujui, ni kwamba Yanga imeingia kwenye vilabu 10 vya CAF ambavyo vinawania tuzo ya klabu bora barani Afrika na ikiwa ni klabu pekee kutoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki. Azam FC yamalizia hasira kwa Mashujaa ya watandika 3-0 Kigoma. Coastal Union yalazimishwa sare ya 0-0 na Namungo FC Mkwakwani. Unaweza kununua habari gazeti la Wamachinga kujisomea zaidi. Gazeti lingine ambalo nalikamata hapa ni gazeti la Majira. Habari picha hapa ni kuhusiana na Simba Sports Club ambao wamesaini mkataba mpya na Serengeti Breweries. Sasa habari inasema kwamba kuelekea Kariakoo Derby, Simba ya lamba mkwanja mrefu SBL, watia bilioni 1.5 wachezaji wa tamba kuimaliza Yanga. Azam FC ya ikanda Mashujaa Lake Tanganyika. Kikosi cha Tanzanite Queens chawekwa hadharani. Unaweza kununua gazeti la Majira kujisomea zaidi. Gazeti Uhuru, ukweli daima, vita kila eneo. Hapa naona kwa makipa yuko Djigui Diarra pamoja na Manula. Viungo hali kadhalika wamewekwa hapa, washambuliaji wamewekwa hapa, makocha nao namuona Robertinho na Miguel Gamondi. Unaweza kununua gazeti lako. Azam FC yaipasua Mashujaa Kigoma. Nyingine nasema mkataba wa Vinicius Jr balaa. Pointi 18 pointi zilizovuna Simba na Yanga katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu huu. Taifa Stars Yanga za chomoza CAF. Taifa Stars unajua na yenyewe imetajwa kwenye klabu 10 bora kwa upande wa timu za taifa barani Afrika kwa nia hiyo tuzo. Unaona, unaweza pia ukanunua gazeti la Uhuru ukweli daima kujisomea kiundani. Upande wa habari leo michezo, Yanga yawania tuzo Afrika. Habari nyingine nasema Chin Bees afunguka kuhusiana na watayarishaji wa nje. Huyu ni msanii wa muziki nchini Tanzania. Mkurugenzi Geita amtaka Morocco kujieleza.
Serengeti yaidhamini Simba kwa bilioni 1.5. Azam yavunja mwiko Kigoma. Taifa Stars yawania timu bora ya taifa. Kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzoni ni kuhusiana na tuzo za CAF. Habari nyingine inatoka kwenye gazeti la Nipashe. Habari kubwa, Simba Yanga hatari hapa. Kila upande unatakiwa kuongeza umakini ili sasa ili kufanya nini? Nunua gazeti la Nipashe kujisomea zaidi. Hapa naiona picha ya kocha Robertinho wa Simba na kocha Miguel Gamondi wa Yanga. Tanzania, Yanga zawania tuzo CAF. Unaweza ukanunua gazeti lako. Roma kumbakiza Lukaku. Nyingine. Kwa hiyo mtazamaji, hayo ni baadhi ya magazeti ambayo nipo nayo kwa siku ya leo, ambayo nimeona ni vyema kukusogezea na habari ambazo kama kawaida zimepewa nafasi. Magazeti yote yameandika kuhusiana, magazeti mengi niseme yameandika kuhusiana na habari ya dabi ya Kariakoo, Simba na Young Africans ambayo inakwenda kupigwa Novemba 5 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ikiwa ni kuelekea kusaka ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2023 2024 majira ya saa 11 mbivu na mbichi zitajulikana kwa Mkapa. Lakini vile vile habari nyingine ambayo imepewa uzito wa juu kwenye magazeti takriban yote ambayo nimeyasoma ni kuhusiana na bilioni 1.5 ambayo Simba wamesaini na kampuni ya vinywaji Serengeti Breweries SBL. Unaona sasa Simba manake wanakwenda kufaidika na huo mkataba. Lakini vile vile habari nyingine ambayo imepewa nafasi kubwa zaidi na magazeti takriban yote pia ni kuhusiana na Young Africans ambayo imekuwa klabu pekee kutoka kwenye ukanda wa Afrika ya Mashariki kuwania tuzo za CAF kwa maana ya klabu bora barani Afrika. Zimetajwa klabu 10 peke yake, huku Young Africans ikiwa ndio klabu pekee kutoka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki kuwania tuzo hizo hapo. Manake Yanga wanakwenda kuchuana vikali na klabu kama Al Ahly, Esperance de Tunis wanakwenda kuchuana na Mamelodi Sundowns, Wydad na klabu nyingine ambazo zimetajwa. Lakini vile vile upande wa magolikipa nimemuona golikipa Djigui Diarra akiingia kwenye kipengele cha magolikipa bora wa mwaka. Hali kadhalika aliyekuwa mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele yeye akiingia upande wa washambuliaji. Na kwa kukumbusha tu ni kwamba huyu ndiyo aliibuka mfungaji bora wa michuano ya kombe la shirikisho msimu uliopita, ambao Young Africans walifika mpaka fainali. Lakini vile vile habari nyingine ambayo imepewa nafasi ya uzito wa juu ni Taifa Stars ambayo na yenyewe imeingia kwenye klabu 10, so klabu timu bora 10 za taifa. Kwa mujibu wa CAF, kwa Tanzania imezidi kung'ara, na hii ni kutokana na mafanikio ambayo Taifa Stars imeyapata ikiwa ni pamoja na kufuzu michuano ya AFCON inayokwenda kufanyika pale nchini Ivory Coast. Unaona Taifa Stars imepanda pia chati za FIFA siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo Tanzania inakuwa inazidi kushika kasi kwenye michezo barani Afrika. Na nikujuza tu kwamba kila inapoitwa leo utakuwa kuzipata habari za michezo ambazo zinakuwa zimeshika uwanda wa juu kwenye magazeti.